Kuhusiana na wawakilishi wa wananchi ambao wanawekwa ndani kwa muda mrefu kwa lengo la kukomolewa. Siku chache zilizopita pia kuna mbunge ambaye amehukumiwa miezi 6 jela, ingawa sheria iliyomhukumu bunge ambalo limetunga sheria hiyo inazungumzia faini, kwa sababu unaposhtakiwa sheria ikasema kifungo au faini, faini ndio ambayo inakuwa ya mbele zaidi. Wanasheria wanaweza kufafanua hilo zaidi, na kuna maamuzi ya mahakama ya rufaa kuhusu jambo hilo, lakini watawala wanaona raha kuwakomesha wananchi kwa kuwafunga wawakilishi wao. Sisi tunachokisema, nchi hii ni ya kidemokrasia. Ni muhimu sana watawala kuwa makini sana, kwa sababu leo ni watawala, kesho ni upinzani. Na tumeona nchi nyingi sana, nchi nyingi leo chama tawala, kesho chama cha upinzani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia masuala ya haki. Ni muhimu sana kutoonea watu. Ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba hujengi chuki ndani ya taifa ukawagawa wananchi. Sasa hivi tunaanza kuona hotuba za viongozi badala ya kuwaunganisha wananchi zinawagawa wananchi. Badala ya kujenga umoja wa kitaifa, hotuba za viongozi sasa hivi tena bila woga, bila woga kabisa, zinajenga chuki ya wananchi na matabaka. Tunashuhudia kiongozi mkubwa wa nchi anasema kuna magazeti siku zao zinahesabika. Hatujawahi kushuhudia jambo hilo kwa Nyerere, hatujawahi kushuhudia jambo hilo kwa Mkapa, hatujawahi kushuhudia jambo hilo kwa Mwinyi, hatukushuhudia kabisa. Maana Magufuli anamuita Kikwete mzee bure, hatujashuhudia kabisa kwa mzee bure.